Mambo vipi?
Umetulia?
Mungu mwema.
Mchezo umemalizika na Young Africans wamefanikiwa kuchukua ubingwa tena ya ngao ya jamii. Kwanza mchezo kwa tathmini yako ulikuwaje?
Yanga wamedeserve, wamestahili kushinda. Wamecheza kikubwa, wamecheza kwa matukio, wamecheza kana kwamba wameshacheza mechi kubwa kama hizi muda mrefu sana, na ndicho kilichopekea wapate ushindi. Hawakupata kwa bahati mbaya. Opponent wake ambaye ni Simba Sports Club ameanza mechi vizuri, ameanza kwa kupresi, ameanza kwa kudomination mechi vizuri, lakini udogo wa kikosi cha Simba, udogo ya quality ya wachezaji wa Simba ndio wameshindwa kuiamua mechi dakika 45 za mwanzo, dakika 30 za mwanzo. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kuwalaumu vile vile Simba. Wamepata muda wa kusajili wachezaji, wamepata muda wa kufanya pre-season, lakini wameshindwa kutengeneza timu ambayo itakuja kushindana na timu kubwa kama Yanga. Wameshindwa kutengeneza timu ambayo kesho na kesho kutwa watakwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League ambayo pengine wangewapa matokeo chanya kuhakikisha wao kuweka sehemu nzuri zaidi kuliko timu ambayo leo tumekwenda kuiona.
Dakika 26 Simba walidominate mchezo. Pengine shida ilikuwa wapi? Walishindwa kuscore goal.
Yes, dakika 26 mpaka 30 Simba wamedominate game kiasi kikubwa sana. Wamedeserve, wamecheza vizuri sana. Ukiangalia pembeni kulikuwa kuna Libasi amecheza vizuri sana. Ukimwangalia Ora hapa alicheza vizuri sana. Ukimwangalia Mohamed Jabari naye alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini changamoto ya Simba ndio ile ile tunaendelea kusema, haina mshambuliaji wa mwisho ambaye anaweza kaihukumu mechi kwenye dakika kwenye tukio ambalo amepata nafasi. Tunamuona wanaye mchezaji Ibrahim Doumbia. Kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye labda mganga kuaminishe anaweza akashinda, lakini sio yeye mwenyewe ambaye anaweza akakuaminisha anaweza akashinda.
Dosa, ulisema Doumbia ni mchezaji ambaye unakuja kumuona baadaye akifanya makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, na leo unamkataa. Unasema labda mganga aje. Kwa nini?
Namkataa kwa mechi ya leo kwa sababu mchezaji anahukumiwa game after game, month after month, week after week. Kwa leo hakukuwa na mechi nzuri sana. Amecheza kana kwamba anacheza timu ndogo, amecheza kana kwamba anacheza ligi daraja la pili, daraja la kwanza, wakati anakwenda kucheza mechi ambayo pengine ingemtangaza zaidi kwenye bara la Afrika, pengine ingemrejeshea ukomavu wake, ingemrejeshea kujiamini kwake kuelekea kwenye kikosi chake. Lakini kwangu mimi leo hakuwa na kiwango bora, na yeye pengine ni miongoni mwa wachezaji ambao wameangusha Simba Sports Club.
Watu wanasema kwamba kwa nini mwalimu asingeanza na force number 9, pengine ingemsaidia kwenye mchezo wa leo. Wewe unaamini hilo kama ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza kauli kama hiyo?
Mimi pia nilitarajia, niliamini Steve Barker kwa sababu timu ile alikuwa nayo msimu uliopita na mfumo ule ambao pia ulikwenda kuisumbua Yanga, umekwenda kuihangaisha Yanga, lakini vile vile mfumo ule ule wa face number 9 pia ulisababisha Simba kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Lakini leo sijajua kwa nini ameanza na Ibrahim Doumbia. Hatuwezi tukamlaumu sana kwa sababu ili mchezaji apate nafasi ni lazima muonyeshe mwalimu, ni lazima muonyeshe mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Inawezekana Ibrahim Doumbia amemshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi, lakini Steve Barker amesahau kwamba mchezo wa leo anacheza dhidi ya Yanga, mchezo wa leo ni mchezo wa ufunguzi. Pengine amesahau kwamba moment ya mashabiki zake huenda wataiathiri zaidi timu yake. Lakini vile vile unapofungwa na timu kama Yanga, ujue utaendelea kukosolewa, utaendelea kulaumiwa mpaka mwisho wa msimu, ama mpaka mwisho ambao utakwenda kutana na Yanga wenyewe, mpaka pia iwezekane wewe umewafunga, wakikufunga tena utaendelea kulaumiwa tena.
Watu wengi waliamini kwamba Steve Barker ana very advantage ya kushinda mchezo leo kutokana na amekaa na timu ya Simba ni muda mrefu. Na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini kitu kama hicho. Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba ili ushinde si tu kukaa na wachezaji muda mrefu. Ili ushinde lazima una wachezaji ambao watakupa utulivu. Ili ushinde lazima una wachezaji ambao watakupa ubora, watakupa kitu ambacho wewe cha ziada, kwa sababu mchezaji unaweza ni bora lakini ukakosa kitu cha ziada. Binafsi naweza nikasema wachezaji wa Simba ni bora, lakini pia kuna kitu cha ziada wafanyaje wamekikosa, na hii ndio hukumu ambayo imepelekea kuwafanyaje kwa hukumu Simba. Tunaona second half hawakucheza vizuri sana, wote hawakucheza vizuri sana, lakini kuna moment ambazo wachezaji wa Simba walizipata, lakini vile kutokuwa na ukomavu, kutokuwa zaidi ya quality, wameshindwa kwenda kuiamua mechi ambayo pengine wangekwenda penalty penalty, pengine wangepata alama ambao wangekwenda kuchukua ngao.
Watu washaanza kumbeza Doumbia, wanakuambia huyu mchezaji ndio anaondoka hapo na aondoke Simba. Unafikiri kutokana na ubora wa ligi yetu lakini pia kwa mashindano ya kimataifa Doumbia anadosha Simba?
Mimi siwezi nikamlaumu Ibrahim Doumbia, ila mimi ninacholaumu Simba, kwa nini hawaleti mshambuliaji wa kuja kumpa changamoto Ibrahim Doumbia? Ni mchezaji mzuri of course, amekuja na namba nzuri, amekuja na namba ambao pengine kuna baadhi ya wachezaji wanacheza Yanga, wanacheza Azam, wanacheza na vilabu vingine, hawana namba hizo ambao yeye anazimiliki. Kwa hiyo kwangu mimi si tu kumlaumu Doumbia, lakini pia kuwalaumu viongozi wa Simba Kuwashutumu viongozi wa Simba, walikuwa na muda mrefu sana wa kusajili timu yao, walikuwa na muda mrefu sana wa kuitengeneza timu yao, lakini at the end wanakuja kwenye mchezo wa ufunguzi bado hawana kikosi ambacho pengine kingekushawishi kwamba msimu huo unaokuja huenda wakakupa kitu, msimu huo unaokuja huenda na wao wangekuwa miongoni mwa timu ambayo inakwenda kufanyaje, kugombania ubingwa. Bushiri, naendelea kusema moja ya dabi mbovu ambayo Simba leo wametupa ni mechi ya leo. Hawakuwa kwenye kiwango. Yusuf Kagoma hajulikana anacheza nini, Clatous Chota Chama amecheza chini ya kiwango, huyu Libasse amekata moto mapema, yule Jabari amekata moto mapema. Kwa hiyo sijui nje ya uwanja wana shida gani, lakini ni lazima wajue wao na viongozi wao kwamba ile ni Simba, ile ni timu ambayo ina mioyo zaidi ya milioni 10 mpaka 20 ambao wanaishabikia Simba Sports Club.
Dossa, kwa namna ambavyo mchezo leo umemalizika na Young Africans wamefanikiwa kufuata ushindi.
Yes.
Eneo la kati Mudathir Yahya na pamoja na Duke Abuya walionekana kulitawala sana, kana kwamba akina Kagoma hawapo. Uliona nafasi ya Kelvin Nasho kwenye mchezo wa leo?
Mudathir Yahya, Duke Abuya ni viungo ambao wamewapa Yanga ubingwa zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili. Ni viungo ambao pengine wao ndo wamecheza mechi nyingi zaidi kuliko wachezaji ambao leo pele tumefanyaje, tumeona. Kwa hiyo kwangu mimi combination ambayo mwalimu ameanza nayo, lakini bato ambayo imetengenezwa katikati ya uwanja, Simba walidominate, walitawala bato hilo mapema, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda mbele ndivyo maji na mafuta yanavyojitenga. Kadri muda ulivyokuwa unavyokwenda mbele ndipo chujio lilikuwa linachuja taka na maji safi. Kwa hiyo kwangu mimi viungo wa Simba walipotezwa na kina Mudathir Yahya basi, viungo wa Simba walipotezwa na kina Duke Abuya, na pale pia kuna kujifunza. Simba anakwenda kwenye mechi nyingine ngumu mbele. Ratiba yake anamwambia anakwenda kucheza mechi ya kwanza na Kagera. Kagera sio timu ndogo. Ratiba yake ya pili inamwambia anakwenda kucheza na Pamba. Ratiba yake ya tatu anakwenda kumwambia anakwenda kucheza nani? Na Singida Black Stars. Hizi mechi kama Simba sipopata matokeo ya alama tatu mechi zote tatu, mimi naona anguko la Simba linakwenda kuanzia
Anguko la Simba linaenda kuanzia?
kwenye hizo mechi tatu ambazo tunazisubiri za ligi kuu msimu huu.
Manqoba Mngqithi amefanikiwa kumfunga Steve Barker kwa mara ya kwanza na kwenye dabi. Pengine tutafsiri ni kocha bora na kocha ambaye ana deserve kuja kufundisha ligi ya Tanzania.
Kwanza nimpe hongera, amedeserve, ana wachezaji bora kwenye kila aina maeneo. Golini ana Diarra, huku pembeni unamwona na Shadrack Boka anafanya sabu, anamuingiza Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kule one of the best fullback yule nani Yao Kouassi amecheza vizuri sana leo. Kwa hiyo mwalimu Manqoba ana kila sababu ya kujivunia, ana kila sababu ya kutamba. Hii yote ni kwa sababu timu alotengenezewa ni kubwa tofauti na mwenyewe alivyofanyaje, alivyotarajia. Na Manqoba mwenyewe pia awe na tahadhari kubwa mno Bushiri, kwa sababu Manqoba hakuletwa tu kwa ajili ya ligi kuu NBC. Manqoba ameletwa kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo kama asipowaofa Yanga nafasi kubwa za CAF Champions League, huenda pia kikosi chake kikamhukumu naye pia kufungua milango ya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Lakini tumeona ameanza na amemwacha nje Okello, lakini pia akaanza na Boka. Hii tafsiri inatafsirika kwa namna gani, Dossa Dos Santos?
Tafsiri ni kikosi kipana, kikosi bora. Unaona mchezaji kama Allan Okello ambao msimu uliopita huenda angekuwa ni most valuable player wa ligi, lakini mwalimu kamwanzisha nje, amemtoa mchezaji lakini akamwambia Shalulile kacheze pembeni. Hii yote anatuprove kwamba huyu Shalulile ni mchezaji ambaye anaweza akakofa kama namba 9, lakini pia anaweza akakofa kama mchezaji namba 7. Na hii ndio naendelea kusema, hii kikosi kilivyokuwa kikubwa, hiki ndio itakuwa ni hukumu ya Manqoba. Kama asipokuwa makini, kama asipotengeneza timu yake kuwa kwenye timu ya kiushindani zaidi, huenda na yeye kilichopata wenzake msimu uliopita, na yeye pia atakuwa kwenye daraja hilo la kuondoka hapa.
Yule mchezaji ambaye alizungumza kwamba anajitutumua Kibabage, tumeona mapema lakini ameumia. Lakini kiwango chake leo ni kama walizidiwa. Simba maeneo yote walizidiwa. Sababu ni ipi labda?
Hapana. Kabla ya mechi nilikwambia mapema, moja ya silaha kubwa za Yanga ni ma wing back wale. Huku walianza na yule MVP wa Uganda Nangwanda ambaye amefunga goli la ushindi, lakini huku pia kulikuwa na kuna kina Zoko Uma pale. Hili ndio lilikuwa changamoto ya Simba Sports Club. Sababu Simba Sports Club pembeni kuna Kibabage, pembeni kule kuna Duchu. Duchu sio mchezaji ambaye unaweza ukamkosa mchezaji bora alafu ukaenda kumwanzisha yeye. Mimi kwangu mimi hanitoshelezi kabisa kucheza Simba Sports Club, lakini kwa sababu mwenye namba yake, mwenye nafasi yake, mwenye ubora wake hayupo kwenye nafasi, akaanzisha Duku. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlaumu, lakini Simba wamezidiwa katikati ya uwanja, wamezidiwa mbele ya uwanja, pia kule pembeni uwanja Simba wamezidiwa na wachezaji wa Yanga ambao leo walikuwa kwenye kiwango bora sana.
Dosa, nikushukuru sana.
Asante sana.